Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kupitia tumekutana kwa taarifa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na taarifa hapa ambayo inawahusu wasanii wetu kutoka East Africa. Forbes wameweza kutoa listi ya wasanii matajiri zaidi East Africa. Wameamua kutoa listi ya wasanii matajiri kutoka East Africa, lakini naona hii listi ambayo imetolewa ni wasanii kama 11 hivi wenye pesa nyingi sana kutokea East Africa. Nazungumzia Tanzania, Kenya, Uganda, wapi huko Burundi, Rwanda. Wameweza kutoa listi kwamba ndo wasanii ambao wana pesa nyingi kweli kweli, lakini hii listi Watanzania wengi wameikataa. Watanzania wengi wameikataa, wanasema ni ya mchongo, ndo yale yale ya mwaka 2020, 2021 baada ya Diamond Platnumz kuwa ametolewa kwenye listi na Forbes, akasema kwamba next time you have to Google me, kabla mjaja na list yenu ya kijinga, inatakiwa mni Google ndo mje mtoe list yenu ya kijinga, kwa sababu Diamond aliona kabisa pesa ambayo amewekewa pale ni kidogo sana kulinganisha na utajiri ambao yeye anaumiliki. Alafu na hii ya kipindi hiki Diamond hajajibu, ila mashabiki zake wamejibu, wamekataa kabisa kwamba hicho kitu ni cha uongo. Diamond hawezi kuwa na pesa kidogo kama hicho. Alafu mpaka watu wamemkataa, wanasema Harmonize kuwemo kwenye list alafu ana pesa, ana utajiri kama wa bilioni 11, kama sio 12. Kwa hiyo wamekataa kabisa kwamba Harmonize utajiri anatoa wapi, wakati analialia anaomba mpaka hela za kununulia za kushutia video za wasanii wake amekosa akawafukuza, halafu mnasema kwamba ana utajiri wa bilioni 11. By the way, tunapoongelea list ya wasanii wenye utajiri mkubwa, huwa wanachukulia properties zile ambazo unazimiliki, umeona, wanachukua zile mali zako, magari ambayo unamiliki ya samani, nyumba zako unazozimiliki, miradi ambazo unamiliki, kila kitu na utajiri, na wanakadiria kiasi cha pesa ambacho upo nacho kwenye akaunti yako. Unaingiza shilingi ngapi kwa mwezi, let's say kwenye biashara zako ambazo ni official ambazo zinajulikana. Kwa mfano Diamond ana kituo cha redio na TV, lakini pia ana record label, alafu pia amewekeza kwenye baadhi ya ana endorsement tofauti tofauti. Kwa hiyo ukiangalia wakijumlisha kwa mwezi, wakiangalia anaweza kuwa anapata kiasi gani cha pesa ambazo ni cash anazozipokea, wakapata labda ni milioni 100. Milioni 100 kwa mwaka atakuwa ameingiza kiasi gani cha pesa. Wanapiga hesabu, wanaangalia anamiliki vitu gani, mali zake ambazo anamiliki ni kiasi gani cha pesa ambazo zikawa zimegharimu labda nyumba, magari ni nini. Kwa hiyo wanachukua zile zote ndo wanatoa msanii ambaye anamiliki mwenye pesa nyingi au tajiri kuliko wengine kutoka Tanzania au East Africa au Afrika nzima. Kwa Diamond amekuwa nafasi hapo, ukiangalia Diamond amekuwa nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza ni nani? Basi tuende pamoja, nikusogezee wewe mwanafamilia wa Together Online. Bana Forbes baada ya kutoa listi hii, nafasi ya 11 ni Lagadi kutokea Uganda, yeye akiwa na utajiri wa USD dola 5.51 milioni. Huyu hapa ni Lagadi, nadhani wanamfahamu watu. Lakini nafasi ya 10 ni Bebe Cool kutokea Uganda pia, yeye akiwa na net worth ya USD dola 5.62 milioni hii. Lakini Sauti Sol kutokea Kenya, yeye akiwa na net worth ya USD dola 5.8, nafasi ya 9 hiyo. Lakini nafasi ya 8 inaenda kwa Harmonize kutokea Tanzania, yeye akiwa na net worth ya USD dola milioni 5.9. Lakini huyu hapa nafasi ya 7 inaenda kwa mwimbaji Jaguar kutokea Kenya akiwa na USD dola milioni 7 utajiri wake. Lakini nafasi ya 6 inaenda kwa King Kiba Alikiba. Alikiba kutokea Tanzania, yeye ana net worth wa 7.2 milioni dola. Lakini Professor J nafasi ya 5 akiwa na utajiri wa dola milioni 7.5, milioni 7.5. Hizi ni dola jamani za Kimarekani. Lakini mwingine nafasi ya 4 inaenda kwa Akothee kutokea Kenya akiwa na utajiri wa USD dola 7.6 millions. Huyu ni Akothee, nafasi ya 4. Lakini nafasi ya 3 inaenda kwa Jose Chameleone Uganda akiwa na utajiri wa USD dola milioni 8. Huyu ni Chameleone. Nafasi ya pili inaenda kwa Diamond Platnumz akiwa na utajiri wa USD dola 2.2. So kwamba hii the second richest artist in East Africa kwa mwaka 2023. Yeye ndo nafasi ya pili akiwa na utajiri wa Dola za Kimarekani milioni 8.2. Nafasi ya kwanza imeenda kwa mwanaharakati, mpambanaji, mwanasiasa, msanii pia. Namzungumzia Bobi Wine kutokea Uganda akiwa na USD, akiwa na utajiri wa USD dola milioni 9. Basi kwamba huyu ndo nafasi ya kwanza na msanii pekee tajiri kutoka East Africa kuliko wasanii wengine wote. Wa Tanzania na Diamond wao wamekataa kwelikweli, wamekataa. Na pia wamemkataa Harmonize kuwa na utajiri wa bilioni 11, kuwa na utajiri wa USD dola milioni 5. Kwa hiyo wamekataa ni karibia bilioni 11 za Kitanzania. Huyu anasema kwamba bilioni 11 Harmonize anazitoa wapi? Kwa muziki wa kukohoa na hana hata biashara yoyote. Forbes hii ni ya Kenya, si ile ambayo naijua mimi. Hakuna kitu chochote. Harmonize hawezi kuwa na utajiri huo. Nadhani wamekosea. Hii Forbes ni ya Uganda kwa sababu Waganda ni wengi kweli kweli, hapa naona wanaongoza, lakini hata mziki hawafanyi kama wanavyotakiwa wafanye wasanii wengine. Ni uongo mkubwa sana, hakuna kitu kama hiko. Wasa kwamba anachokifanya Harmonize kila kitu ni sifa kwake, lazima atangaze biashara yake. Wasa kwamba Harmonize hana biashara yoyote. Sasa hii pesa ametoa wapi? Huu ni uongo mkubwa mno, hakuna ukweli wowote. Wasa kwamba hii listi mbona kama ya makamo Kamara, makamu wa rais Kamara. Hii sidhani kama ni ukweli, hakuna ukweli wowote hapa. Wasa kwamba haya mlikuwa mnatoa mchango kwa Professor J kwa ajili ya nini? Professor J tena eti naye ana utajiri wa hicho kiasi cha pesa, wakati tumemchangia kabisa na hela ya matibabu na serikali kama kuingia kati. Kama ana pesa hizo, kwa nini asingeweza kujitibu? Maswali ya kujiuliza kweli kweli. Professor J kumbe tajiri sasa. Kwa nini walikuwa wanaomba michango kama kweli mpaka Forbes wanatambua mshikaji ana pesa kiasi hicho? Jamani, huo ni uongo. Hii Forbes ni ya mchongo. Imagine Lil Wayne wamekataa utajiri wake. Imagine Lil Wayne amekataa utajiri wake wa dola milioni 150. Amesema hana pesa inayofikia hata hiyo hicho kiwango. Ni uongo. Rayvanny yuko wapi jamani? Si mlisema ana mauzo mengi sana kimziki, mbona haonekani hapa? Jamani, au hizi ni za mchongo tu jamani. Unasema kwamba Diamond aweze kuwa na pesa ndogo kiasi hicho, afa Diamond sidhani kama kuna msanii yoyote kutokea Afrika Mashariki anemzidi pesa. Chameleone hana pesa ya kumzidi Diamond, naomba muelewe. Wanasema kwamba hizi takwimu alizitoa asije akawa ni yule yule aliyetoa listi ya nyimbo bora kutoka East Africa na Tanzania, Mheshimiwa Kamara. Wanasema mtu ambaye ametuomba tumchangie pesa ya matibabu na ipo kwenye listi ya matajiri. Jamani, huu ni uongo jamani. Professor J hana pesa hiyo ya kuingia kwenye Forbes. Sema Diamond hana pesa, ana pesa kwa zidi wote hao. Bobi Wine ni muongo, hana pesa hizo. Jamani, wachunguze mara mbili mbili. Ndio maana Diamond alikataa hizi listi za kijinga.